Mizinga angalau ya kuanzia. Leo hii tunaweka mizinga 40, lakini lengo letu ni kuweka mizinga 300 kwa ngazi ya mkoa. Lakini na wilaya tayari umeshaanza, ukienda wilaya ya Chato tayari wameshaanza na tayari wameshaanza mavuno. Wilaya ya Bukombe tayari wameshaanza na tegemea kuweka porini. Maeneo mengine wilaya ya Geita, Nyang'hwale na Mbogwe tayari wameshapata maeneo, wako kwenye maandalizi ya kuchonga mizinga ili waweze kuweka. Huu ni mradi ambao umeonekana ni mradi mwepesi ambao huhitaji gharama kubwa sana za uendeshaji. Ni mradi ambao ukishapata mizinga umeweka porini, na kazi yako ni ulinzi na hatimaye kusubiri mavuno. Na ukiangalia boksi moja hili kitaalamu wanasema lina uwezo wa kupata lita 20.
Ambatana na jumuiya ya wazazi mkoa kwa kuiangalia jinsi ya utundikaji mzinga, ili na mimi wiki hii kesho niweze kuandaa mzinga ya kwangu na mimi niweze kuendelea na hii. Ni kujifunza, tumeshajifunza tayari hapa. Nategemea nichukue na mzinga ya mimi mwenyewe kutoka ngazi ya wilaya ili tuje tutundike na sisi pia.
Mafanikio tunayotarajia kwanza ni kuinuka kiuchumi, mbili ni kujitegemea, tatu ni kuhamasisha wanachama na wanajumuiya ya wazazi kuanza miradi hii kwa ajili ya kuweza kujikimu.
Manufaa tunayotarajia katika jumuiya ya wazazi ni makubwa sana. Hatutaishia kwenye mizinga ya nyuki tu. Tuna mipango mikakati mingi sana ya kuweza kufanya ndani ya jumuiya ambayo itatufanya kukuza kipato chetu katika jumuiya ili tusiwe watu wa kuombaomba. Inafikia mahali unakwenda kwa mtu, mfano mmepata ugeni, mmepata kitu mnataka kununua kwa ajili ya jumuiya, inakuwa ni ngumu kupata pesa.